Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado tunaendelea kufundishana mafunzo kupitia channel yetu hii pendwa YouTube. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kusambaza link hii ili Mwenyezi Mungu nawe akujalie thawabu kama hizo za kutoa sadaka kwa wenzako. Inshallah leo kuna swala nitasomesha. Swala hii ni swala ngeni sana kwa watu ambao hawaijui, lakini ni swala ambayo sio ngeni kwa watu ambao wanajua hii swala inaswaliwa vipi. Inshallah ndugu yangu Muislam, kuna swala hii za rakaa mbili unatakiwa uziswali kabla ya kutoka nyumbani kwako. Ikiwa unafanya kazi ofisini, ikiwa unafanya kazi serikalini, ikiwa unafanya kazi kwenye biashara zako sehemu mbalimbali, basi hakikisha nyumbani kwako unapotaka kutoka, basi unatakiwa uiswali swala hii. Haijalishi unatoka wakati gani, lakini baada ya salatul fajr pale hairuhusiki kuswali swala ya sunna mpaka jua linapochomoza. Lakini unapotoka nyumbani kwako kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zako, basi iswali swala hii rakaa mbili ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi huko unapokwenda kutafuta riziki. Allah akukunjulie riziki zako inshallah, Mwenyezi Mungu atakujalia. Ni swala ipi hiyo? Inshallah fuatilia darasa hii mwanzo mwisho, usiondoke kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Twende mwanzo mwisho inshallah. Waislamu, kama tulivyoeleza kwamba swala hii rakaa hizi mbili unatakiwa uziswali unapotaka kutoka nyumbani kwako kwa ajili ya kujikinga na mashetani, kujikinga na maadui, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki zako huko. Inshallah khairi, twende pamoja na Mwenyezi Mungu akikujalia kuijua hii swala, basi usiache kuwafundisha wenzako, na Mwenyezi Mungu akikujalia kupata hii swala, basi isambaze kwa wenzako ili na wao wapate faida hii inshallah. Twende mwanzo mwisho, lakini tupate tangazo kidogo kuhusiana na channel yetu pendwa YouTube. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah. Waislamu, tumeona kwamba swala hii maelezo yake tumeyapata, na tunatumia hadithi ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man salla rak'ataini qabla al-khuruj fi baitihi wa qara'a fi rak'ati al-ula fatihat al-kitab wa qul ya ayyuhal kafirun wa fi rak'ati athaniya fatihat al-kitab wa suratul falaq. Mtume Muhammad anasema mtu atakayeswali rakaa mbili, rakaa ya kwanza akasoma alhamdu mara moja na akasoma qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili akasoma alhamdu mara moja na akasoma qul a'udhu birabbil falaq, basi Mwenyezi Mungu akimjalia kutoka mtu huyo, basi mwanzo mwisho atakuwa ni mwenye kukingwa na mabalaa na kukingwa na mahasidi na kukingwa na watu wabaya, kwa sababu ameswali swala hii. Inshallah nitakuelekeza namna ya kuswali swala hii ili na wewe ukingwe na mashetani na madudu mabaya. Inshallah tuni pamoja mwanzo mwisho inshallah. Inshallah, kabla kutoka nyumbani kwako utaswali swala hii, utanuia salatul haja. Nawaitu usalli rak'ataini salatul haja lillahi ta'ala. Utafunga swala yako, Allahu akbar. Raka yako kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja, kisha utarukuu kama kawaida, utaenda hapo subhana rabbil azim wa bihamdi, kisha utaitidali kama kawaida, kisha baada hapo utaporomoka katika sijda yako, raka yako ya kwanza hii, maneno ni yale yale ya kawaida. Kisha utakaa kitako baina sijda mbili, utasujudu tena hapa, kisha utakuja raka yako ya pili hii hapa. Tumeona raka ya kwanza umesoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafirun mara moja, Na hii rakaa ya pili utafunga swala yako kama kawaida, utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq. Sura hii ndugu yangu Muislamu inafungua vifungo vyote, hasadi zote zinakukinga. Mwenyezi Mungu anakukinga na hasadi zote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa raka yako ya pili hapa utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Kisha utaruku kama kawaida, utaitidali, utasujudu, kisha baadaye utakuja kukaa tahiyatu yako hii. Ukishakaa tahiyatu yako hii, unasoma tahiyatu yako ya kawaida na unamswalia Mtume kwenye tahiyatu ile ya mwisho. Baada ya hapo unatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi, kulia na kushoto. Ukimaliza kusali swala hii sasa, kabla ya kunyanyuka katika msala wako, utaleta adhkari hizi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuzilete. Ni adhkari gani hizo? Inshallah tuendelee ili upate kuziona adhkari hizo inshallah. Waislamu, baada ya kutoa salamu swala hii rakaa hizi mbili, unatakiwa usome uradi huu au adhkari hizi kwa ajili ya kinga yako katika safari yako, katika majukumu yako, ili Mwenyezi Mungu akukinge na mashetani, akukinge na mahasidi, akukinge na mabalaa. Adhkari ya kwanza au uradi wa kwanza unatakiwa udumu nao, utasoma a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Uradi huu au dua hii utaisoma mara 70. Ukimaliza kusoma uradi huu mara 70, utasoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Na huu pia utasoma mara 70. Kwa nyuradi hizi mbili utazisoma mara 70 70. Ukimaliza kusali swala yako hii iliyokuelekeza, baada ya kutoa salamu inshallah utasoma uradi huu mara 70 na uradi huu wa pili pia mara 70. Kisha utamwambia Rabbi, mimi natoka na kwenda kutafuta riziki zangu na kuomba unikunjulie milango ya riziki, unikunjulie milango ya baraka. Kama kuna hasad uniepushe nayo huko, kama kuna mabalaa, kuna majanga niepushe nayo huko ninapokwenda, kupitia swala hii na kupitia adhkari hizi. Nifungulie riziki zangu, nikunjulie mambo yangu. Wallahi wa billahi wa tallahi, ukifanya hivi ndugu yangu Muislamu, riziki zako zitafunguka, mambo yako yatakwenda, hasad hazitakupata kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isali swala hii wakati wowote unapotoka nyumbani kwako. Hakikisha usitoke nyumbani kwako bila ya kuiswali swala hii. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Na ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu atujalie, atufanyie wepesi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.